الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي والنعيمة.
أعوذ بالله من الشaitan اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii ikiwa tumefikiwa na siku ya 23 katika mwezi huu wa Ramadhani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi taufiki ya kuweza kuiona na kuidiriki siku hii ya leo, kwani wapo wengi ambao walikuwa na nia, walikuwa na haja, walikuwa na matumaini waweze kuidiriki siku hii ya leo ili nao waweze kushiriki ibada hii, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kufanikiwa katika hilo. Hivyo hatuna budi sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islamu, kama ilivyokuwa ada na kawaida yetu, kila siku tunasherehesha na kuelezea dua ambayo inafaa kusomwa ndani ya siku hile. Leo hii siku ya 23 ya mwezi huu wa Ramadhani, vile vile kuna dua ambayo ni maalumu na ni mahsus kwa siku hii ya leo ambayo yafaa kusomwa ndani ya siku hiyo. Dua hii si nyingine bali ni hii inayosema Allahumma ighsilni fihi minadh-dhunub wa tahhirni fihi minal uyub wamtahin qalbi fihi bitaqwa alqulub ya muqila atharati almudhnibin. La ilaha illa Allah. Allahumma ighsilni fihi minadh-dhunub. Ewe Mola wangu wa haki, katika siku hii ya leo, katika mwezi huu wa Ramadhani, na kuomba wewe unioshe mimi na madhambi. Mwenyezi Mungu unisafishe mimi madhambi niliyokuwa nayo, yale madhambi yote niliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu nakuomba katika siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, unisafishe, unioshe, uniondoshee hayo madhambi. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna jambo zuri na jambo la muhimu kumwomba Mwenyezi Mungu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, kwani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe katika Qur'ani amesema yeye ni Ghaffar, bali ni Ghafurun Rahim, ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Lakini mwingi wa kusamehe katika hali ipi? Tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Unapotaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anakusamehe. Ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuosha, aweze kukusafisha wewe na madhambi, madhambi yako yote ayaondoe. Madhambi ni uchafu, madhambi ni uchafu. Unapotenda madhambi unajiwekea nukta za uchafu katika mwili wako. Leo hii fikiria mtu anapokuwa amefariki, mnamlaza, mnamuosha, mnamgeuza mpaka mnahakikisha amekuwa msafi, ndio mnamvisha sanda, mnaenda kumzika. La ilaha illa Allah, mnamsafisha na uchafu aliyokuwa nao.
Sasa ule ni uchafu huu ambao sisi tunaweza tukauhisi, lakini kuna madhambi ambayo unamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ya leo, yeye ndio akusafishe na yale madhambi, akutakase kutokana na yale madhambi. Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, madhambi yote anayasamehe, isipokuwa kuna dhambi moja tu ambayo Mwenyezi Mungu dhambi hiyo haisamei. Ni dhambi gani hiyo? Unaporejea katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu shirki, dhambi ya shirki ndiyo dhambi pekee ambayo Mwenyezi Mungu haisamei, lakini madhambi mengine yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe. Hivyo ndiyo maana ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, inatakikana umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi, akuoshe na madhambi. Ndugu zangu, madhambi mtu wakati mwingine unaweza ukayaona ni kitu kidogo, lakini hizi riziki ambazo wakati mwingine unalia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuruzuku, kumbe madhambi ndio yanazuia. Wakati mwingine mabalaa yanakuwa yanakukuta kumbe kutokana na madhambi uliyokuwa nayo. Wakati mwingine unaenda una apply kazi sehemu hii unakataliwa, unaenda sehemu ile unakataliwa, unaenda sehemu mpaka unasema mbona kama nina nuksi, kumbe ndugu yangu hauna nuksi, ni madhambi uliyokuwa nayo. Rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe yale madhambi yake. Na ndiyo maana katika dua Ukumail, unaporejea dua Ukumail, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi anasemaje? Anasema Allahumma ighfir liya dhunuba allati tunzilu niqam. La ilaha illa Allah. Mola wangu haki, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi madhambi ambayo tunzilu niqam, nikma, yale ambayo yanaondosha nikma. Allahumma ighfir liya dhunuba allati tunzilu albalaa. La ilaha illa Allah. Kuna madhambi ambayo yale madhambi huwa ukiwa nayo mabalaa hayakuishi, unakuwa ni mtu wa mabalaa tu wewe. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu akusamehe yale madhambi. Bali la, kuna wakati unamuomba Mwenyezi Mungu dua zako hazijibiwi, unajiuliza ni kwa nini dua zangu hazijibiwi? Kumbe kutokana na madhambi uliyokuwa nayo. La ilaha illa Allah. Ali bin Abi Talib katika dua Ukumail anasema Allahumma ghfir li dhunuba allati tahbisu dua. La ilaha illa Allah. Kuna madhambi ambayo yanazuia dua Mwenyezi Mungu asiweze akazijibu. Unamuomba Mwenyezi Mungu hujibiwi, kumbe kutokana na madhambi yaliyokuwa yamejaa kwako wewe. Bali si dua tu, hata neema. Wakati mwingine hupate riziki kama tulivyosema, unajihisi una misukosuko, unajihisi una nuksi, unakimbia kwa waganga, mganga yule, mganga yule, mganga yule, la haula wala quwwata. Kumbe hauna shida ya kwenda kwa mganga, ni madhambi uliyomuasi Mwenyezi Mungu. Allahumma ighfir li dhunuba allati tughayyiru ni'am. La ilaha illa Allah. Zile neema nzuri nzuri zote zinabadilisha, zinakuwa ni katika nikma, ni machukio. Kwa hiyo katika siku hii ya leo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuoshe wewe kutokana na madhambi. Mwenyezi Mungu anapokusamehe, anapokuosha wewe kutokana na madhambi, pale sasa unasema kwamba kwa vijana, kwa Kiswahili cha kisasa, nyota yako inakuwa imesafishwa, unakuwa uko vizuri.
Katika kipengele cha pili cha dua hii unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema watahhirni fihi minal uyubi, la ilaha illa Allah. Vile vile Mwenyezi Mungu unamuomba we Molangu haki ndani ya mwezi huu na kuomba unitaharishe mimi kutokana na aibu. Aibu ni nyingi ndugu yangu, ndugu zanguni. Kusema urongo ni aibu, kukaa kumsengenya mwenzako ni aibu, kufitinisha jamii ni aibu. Hivi vitu vyote hivi ni aibu. Mtu anafikia anazungumza urongo mpaka anajisahau. Mtume Muhammad katika riwaya anasemaje? Innal abda la yakdhub hatta yuktaba inda Allahi kadhab. Mja wakati mwingine yuwasema urongo, yuwasema urongo, yuwasema urongo mpaka Mwenyezi Mungu katika Lauhul Mahfudh anaandika fulanun bin fulan kadhab, kutokana na kusema urongo. Hizi zote ni aibu. Ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu akutaharishe na hizi aibu. Kama ilikuwa mdomo wako unateleza kusengenya sengenya watu, Mwenyezi Mungu akutaharishe na vitu kama hivyo. Ni mtu wa kusema sema urongo, Mwenyezi Mungu akutaharishe na vitu kama hivyo. Ni mtu wa kufitinisha watu, Mwenyezi Mungu akutaharishe na vitu kama hivyo. Allahumma watahirni fihi min aluyub. Na vile vile na kuomba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani unitaharishe mimi kutokana na aibu. Wamtahin qalbi fihi bitaqwa alqulub ya muqila atharatil mudhnibin. Vile vile Mwenyezi Mungu katika siku hii, katika mwezi huu wa Ramadhani, moyo wangu mimi uupe mtihani katika daraja za wale ambao ni wenye takwa, wale ambao ni wacha Mungu, wale ambao ni watu wako. Mwenyezi Mungu anawaja, inna lillahi ibad idha aradu arad. Mwenyezi Mungu anawaja wakiinua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu na yeye anakubali. Basi Mwenyezi Mungu, daraja langu uniweke kwa watu hawa. Mwenyezi Mungu, na mimi uniunganishe na watu kama hawa, watu ambao ni wacha Mungu, yani wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawa daraja zao ni daraja kubwa. Katika Qur'ani unaposoma aya nyingi zinawaelezea. Moja ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina taqaw fawqahum yawmal qiyama, la ilaha illa Allah. Wacha Mungu daraja zao siku ya Kiyama si daraja ndogo ndogo za kuelezeka. Lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allahi wallahu basirun bil ibad. Wale waliokuwa wamemcha Mwenyezi Mungu wakamuogopa Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama wana pepo. Siku ya Kiyama wale Mwenyezi Mungu anasema pepo ambazo tajiri min tahtiha al-anhar, chini yake mito inakuwa inapita. Daraja ya juu ambayo wanaipata hawa watu, waridhwanu min Allah, radhi za Mwenyezi Mungu wanazipata watu hawa ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Na wewe unamuomba Mwenyezi Mungu akuweze kukujaalia, basi akutahini kama vile katika daraja la hawa watu ambao ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, katika dua yetu hii ya leo tunasema Allahumma ghsilni fihi min adh-dhunub wa tahhirni fihi min al-uyub wamtahin qalbi fihi bitaqwa al-qulub ya muqila atharati al-mudhnibin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.